Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 7.3 kwa ajili ya ujenzi wa vivuko viwili vya Chato-Nkome na Bugorola-Ukara ili kuboresha huduma kwa wananchi na kuhakikisha maeneo mengi ya nchi yanafikiwa kirahisi. Kutoka Mwanza, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uwekaji msingi wa ujenzi wa vivuko hivyo, katibu utawala msaidizi wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Warioba Sanya, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa huo John Mongella, amemtaka mkandarasi wa ujenzi wa vivuko hivyo kampuni ya Songoro Marine Boat Yard kuhakikisha vivuko hivyo vinakamilika kujengwa ndani ya miezi 8.
Tulitarajia vivuko hivi vikamilike baada ya miezi 10 kama alivyosema mwezi wa 4. Itakiwa ikamilike mwakani mwezi wa 4, mwezi Aprili. Kwa hivyo ingetumia miezi 10. Lakini tumemwelekeza hapa mkandarasi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amempa maelekezo. Hataki kusikia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Yeye anataka mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili.
Naomba nishukuru tena serikali kwa ufadhili wa ununuzi wa vivuko hivi ambavyo vitakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa maeneo hayo, kwani vitaondolea adha ya usafiri walionayo kwa sasa, hasa wananchi wenye kipato cha chini.
Mkandarasi wa ujenzi wa vivuko hivyo Meja Songoro ameahidi kukamilisha ujenzi huo kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati uliopangwa.
Na tunatarajia vivuko hivi cha Ukara na cha Chato kitakamilika mwakani mwezi Februari.
Kivuko cha Bugorola-Ukara kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 300, magari madogo 10 pamoja na mizigo tani 100. Kivuko hicho ni mbadala wa kivuko cha MV Nyerere kilichozama maji Septemba 20 mwaka jana, ambapo watu 228 walipoteza maisha, wakati kivuko cha Chato-Nkome kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, magari madogo 10 na mizigo tani 100. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.